Tetesi kubwa kutoka wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba inaeleza kuwa msimu ujao huenda klabu ya Simba kukawa na uwezekano mkubwa wa kudhaminiwa na kampuni ya mtandao wa kijamii ya TikTok. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinazungumzwa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, zinaeleza kwamba yapo mazungumzo ya ndani zaidi ambayo yanaendelea kati ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba na kampuni ya TikTok, na inaelezwa kuwa wawili hao wanatajwa kufikia pazuri zaidi wakihitaji kuweza kuingia makubaliano ya masuala ya udhamini na mambo mengine ambayo yanaonekana kuzungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kampuni ya TikTok kwa sasa hivi inadhamini matukio mbalimbali na ligi ya mabingwa Afrika, na nikukumbushe tu, of course, shirikisho la soka barani Afrika CAF liliingia kwenye makubaliano na kampuni hiyo ya sharing platform kwa kushare zile videos mtandaoni. It was, nakumbuka ilikuwa ni Januari ile 9 ya mwaka 2022 kwa ajili ya AFCON ambayo ilifanyika pia pale nchini Cameroon, na moja kati ya brand partnership kubwa zaidi Afrika, kampuni ya TikTok walisupport AFCON kama unakumbuka, lakini pia ni miongoni mwa kampuni ambazo zipo kwenye udhamini pia wa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hata ile Women's Africa Cup of Nation kwa maana ya ligi ya wanawake, kwa maana ya mataifa huru ya Afrika kwa upande wa wanawake, ambako kule pia wana ile long sponsorship agreement, kwa maana mkataba wa makubaliano wa muda mrefu zaidi na zaidi. Nakumbuka Boniswa Sidwaba, huyu ni content operation manager wa kampuni ya TikTok, alisema kwamba mashabiki wa mpira wa Afrika au bara la Afrika wanapaswa kukusanywa pamoja kufurahia mpira mzuri wa miguu kutokana na janga la COVID-19, zile sheria ambazo zilikuwa zinazungumzwa. So wao wakaona hiyo opportunity kwa maana ya nafasi, na wakaamua kuiunganisha Afrika na dunia kwa ujumla kwa kuiunganisha kwenye content nzuri zaidi ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa kupitia ile Total Energy Africa Cup of the Nation ambayo ilifanyika nchini Cameroon. Pia walikuwa sehemu ya sponsors wa mashindano yale. So kulikuwa kuna makubaliano makubwa zaidi ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika eneo hilo, na nakumbuka pia General Secretary wa CAF Veron Mosengo-Omba alishukuru pia board kwa kuweza kufanikisha zoezi hilo na hatimaye limeweza kuwa katika mazingira ya makubaliano kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. So binafsi naamini kama klabu ya Simba wakifikia hatua ya kuweza kuweka makubaliano, nadhani watakuwa wamelenga zaidi katika mlengo wa kutangaza katika eneo la kimataifa, kwa maana katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika na hata yale mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ndiko ambako hii kampuni ya TikTok imeweza kutengeneza msingi wa kuangazia zaidi, kwa maana wanajaribu kutizama soko la mpira wa Afrika linakuwa karibu zaidi kupitia katika mtandao wao wa TikTok. Even though pia inawezekana pia hata kwenye ligi ya ndani, kwa sababu hapa Tanzania pia wapo watumiaji wa mtandao wa TikTok, na kitendo cha klabu ya Simba pengine kudhaminiwa na kampuni hiyo inawezekana ikaongeza pia ile market, kwa maana ya soko la watu kuendelea kufungua account kwa ukaribu zaidi. Kwa mujibu wa taarifa, mwaka 2022 kampuni ya TikTok inao hashtag zinazokadiriwa kufikia bilioni 273 na zile bilioni 108 kupitia katika mtandao wao, kwa mujibu wa watu ambao tayari wamekwisha kutembelea katika mtandao huo, na wanataja kuwa kwenye soka la Afrika kuwa na utazamaji wa milioni 48.3 as official TikTok page ya CAF, na currently tunafahamu iko na zaidi ya followers milioni 1 na zaidi kupitia katika mtandao wa TikTok wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Na juzi klabu ya Simba imeingia pia huko kufungua mtandao wao, na hata bwana Mohamed Gulami Dewji naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefungua kupitia mtandao wa kijamii wa TikTok. Na Young Africans pia baada ya wao kuona Simba pia nao wamefuata, of course ni brand ya kukua pia kwa soko la kufuatiliwa ama ufuatiliaji zaidi. Ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza kwenye mazingira mapana zaidi. Unajua, hakikisha kila hatua unayopiga kwenye biashara basi ni hatua itakayokuletea faida zaidi, na ndicho ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa hapa kwa zaidi ya eneo moja. TikTok ina watumiaji milioni 800 kila mwezi ambao wapo active. Application hii pia imepakuliwa mara bilioni 1.5. Watumiaji milioni 466 wamepakua kutoka India, milioni 173 kutoka China, Na milioni 123 kutoka Marekani. Wanaobaki ni milioni 500 wanatoka mabara mengine, na inakadiriwa kuwa mtumiaji hufungua application ya TikTok mara 8 kila siku na hutumia wastani wa dakika 52 kwa siku. So nimeweka takwimu ili upate picha, kisha nikupe picha. Mitandao ya kijamii ni platform ya maudhui unayotengeneza mwenyewe, watu wanakufuata sababu ya maudhui yako. Umaarufu wa kwenye mitandao ya kijamii ni namna unavyoweza pia maudhui yako unawekaje. Simba wameingia rasmi kwenye mtandao wa TikTok, maana yake wanajisogeza zaidi kwa watu. Lakini hofu yangu ni kwamba wanao uwezo wa kuzalisha maudhui pendwa au wanategemea kudra za Mungu katika eneo hili. Mwisho, tazama video ambazo nimeweka sambamba na hilo bango. By the way, Simba ina vijana wanafanya kazi, lakini wanahitaji mtu maalum wa kuwatengenezea mlengo ama mwongozo wa maudhui yao. Vijana waliopo wanajua kutumia kamera, lakini sidhani kama wanaweza wakawa wako capable zaidi, kwa maana ya hodari kutengeneza maudhui pendwa kwa watumiaji wa mitandao ya TikTok. Vituo vya televisheni huwa vinaajiri watu wa kubuni na kutoa mwongozo wa maudhui. Huo ndio uhai wa televisheni kutizama na mambo mengine ambayo yanaonekana. So guys, niachie maoni yako hapo, kama una comment, una kitu chochote cha kutoa, hebu niachie hapo ili tuweze kuwa poa zaidi katika kiwango kizuri na elekezi zaidi.